Ujiulize kinachotendeka nje kimetoka wapi spiritually. Haleluya. Nikasema kwamba Mafarisayo hawakukuwa wanakaa katika baa. Mafarisayo hawakukaa katika shrine za wachawi. Mafarisayo walikaa katika madhabahu ya Bwana. Na walipokaa katika madhabahu ya Bwana, maandiko yanasema hivi ya kwamba baadhi ya Mafarisayo ambao walikuwa wanampinga Yesu Kristo, kumbe kuna watu wanaweza toka katikati ya watu ambao wanakupinga wakakujia kuzungumza pamoja na wewe. Lazima uwe mwerevu ya kwamba kutatokea baadhi ya Mafarisayo watakaokuja kunena pamoja na wewe. Wakati ule walikuwa na kusengenya, baadhi yao wanatoka ndani yake wanakuja kuanza kuzungumza pamoja na wewe. Wakati ule walienda kwa mganga wakiwa watatu, wakienda kukuroga. Leo kamoja kanakuja kanasema, mimi najua siri zote. Wote kumbe wametumwa ni Mafarisayo tu. Hata kama ni baadhi yao bado ni Mafarisayo tu. Hata kama ni baadhi yao bado ni waganga tu. Hata kama ni baadhi yao bado ni wachawi tu. Tunawafyeka wote kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Wawe Mafarisayo ama baadhi yao, wawe waganga ama baadhi yao, wawe wachawi ama baadhi yao, yeyote aliyechukua nguo yako, yeyote aliyechukua nywele yako, yeyote aliyechukua makucha yako, alichukua ndoa yako, alichukua kazi yako, I command today, wakamate moto wote mahali ambapo waliko, kila roho zao zote ziteketee kuanzia leo, madhabahu zao zote ziteketee kuanzia leo, madhabahu ya waganga wanaotawala mahali hapa, wanaotawala na maanga, walichinja ng'ombe wakasema watatawala mahali hapa, wakasema hakuna mtoto mahali hapa atakayeenda kupita kiwango fulani. Nimekuja kwa jina la Yesu Kristo, lazima wakuachilie wewe, lazima wakuachilie wewe. Yeyote aliyesimama na kusema mahali hapa kanisa halitasimama, I command today, lazima waachilie leo in the name of Jesus Christ. Maandiko yanasema kwamba Mafarisayo wakamwendea Yesu Kristo wakamwambia, Bwana, harakisha uondoke mahali hapa. Neno harakisha uondoke mahali hapa ni kwamba achana na kila ambacho ulikuwa unakifanya. Najua kwamba una mpango wa kujenga, achana na kujenga, kwa maana tumegundua wanataka kuroga mahali hapa. Achana na nyumba yako ikae, wewe ondoka uende ukae mahali fulani, uachane na miradi ambazo ulikuwa unafanya. Kazi yao ni kusababisha uache vitu ambavyo ulikuwa unafanya, wanakuondoa katika ajenda ambayo ulikuwa nayo. Umepanga kufungua biashara, wanapojua wanakuambia kwamba mahali hapa hakuna biashara kama hiyo imewahi wekwa ikafanya. Ndio umeingia tu katika boma, umekuja kuoleka, wanakuambia wewe sasa ni mke namba 8 na hautashinda Florence mwenye hata alimanga hapa shamba heka mzima peke yake siku moja, na wewe venye tunakuona hautashinda yeye. Hao ni wale baadhi ya Mafarisayo, kazi yao ni kuja kusababisha ukose kuendelea mbele, waje ama wasije. I command today, kuanzia leo, yeyote ambaye hatakuja kushusha moyo hatafaulu kuanzia leo. Wakitaka uache kazi yako, hautaachana na kazi yako. Wakitaka uache ndoa yako, hautaachana na ndoa yako. Wakitaka uache kujenga, hautaacha kujenga. Bwana amekutia moyo wa kusonga mbele, wapende wasipende, utasonga mbele. Wakatae wakubale, utasonga mbele. Ninatia moyo wa kusonga mbele ndani yako. Haijalishi ni uchawi wa kutoka upande gani, iwe ni ya kutoka baharini ama ni ya kutoka juu ya milima, na achia moto wa Bwana juu yako leo, ya kwamba Roho wa Bwana anayewashika watu mikono na kuwasongesha mbele, hata kusongesha kuanzia leo. Kila mitego zote ambazo ziliwazuia babu zako hazitakuzuia wewe, hazitakukamata wewe. Kila kimila zote ambazo walitengeneza katika maisha yenu zimekuwa zikiwala watu wa kwenu, hazitakula wewe leo, hazitakumaliza wewe leo. Utasonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo wakamwambia Yesu hivi, nataka nimalizie tu hapa, sitaki kwenda katika ujumbe sana, lakini wakati tutakuja mahali hapa tutaendelea nayo. Kwa hivyo nimefunika kitabu, siendelei nayo. Lakini wakasema hivi, Yesu akawaambia, Mafarisayo wakamwambia Yesu, ondoka mahali hapa kwa sababu Herode anataka kufanya nini? Kukuua. Lakini Yesu akawaambia, sema na mimi ninasema hivyo hivyo. Haleluya.
Amen.
Sema na mimi nasema hivyo hivyo. Jinsi Bwana wangu alisema, na mimi nasema hivyo hivyo.
Kwa waganga wa nyumbani kwetu, kwa wachawi wa nyumbani kwetu, kwa walioroga boma letu, kwa waliofunga watoto wetu. Na mimi nasema hivyo hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Yesu akasema hivi, endeni mwambie Herode, endeni mwambie yule mbweha.
Mbweha.
Haleluya.
Amen.
Sema mwambie yule mbweha.
Mwambie yule mbweha.
Mwambie yule mbweha. Haijalishi ni mbweha gani ambaye amehusika na maisha yako. Awe ni mganga ni mbweha tu. Awe ni mchawi ni mbweha tu. Awe ni mama yako ambaye aliamua kugeuka ni mbweha tu. Awe ni baba yako aliyeamua kugeuka ni mbweha tu. Awe ni mtoto wako aliyeamua kugeuka ni mbweha tu. Wawe ni wazee wa mji waliamua kugeuka ni mbweha tu. Maandiko yanasema namna gani? Ya kwamba Yesu akasema, endeni mwambie yule mbweha ya kwamba tazama leo naponya watu mahali hapa, ya kwamba tazama kesho inafufua viwete, maana kemea mapepo na kufufua viwete mahali hapa, lakini kesho kutwa ninakamilika, ya kwamba hakuna mtu atakayenizuia. Kila ambacho Bwana aliniita mahali hapa ndio nitakifanya. Ninajua neno moja ya kwamba nimejitambua mimi ni nani. Najua kwamba nilitoka mbinguni, ijapokuwa watu wananiona wa kawaida, lakini kumbe mimi si wa kawaida. Kilicho ndani yangu ni zaidi ya kile ambacho kiko ndani ya watu wa ukoo wangu. Wanaweza niita katika ukoo wa watu fulani, lakini kumbe mimi si wa huo ukoo. Ukoo wangu ni mbinguni. Nina baba yangu ambaye aliniita mahali hapa, aliniachilia toka juu mbinguni. Zamani sio nilikuwa kule juu mbinguni, wakati wa vita za Bwana, wakati wa vita za shetani pamoja na malaika wa Bwana. Maandiko yanasema ya kwamba tazama, malaika Mikaeli akamshinda shetani, naye ghafla shetani alipoangalia akakosa nafasi mahali pake, ya kwamba akaangushwa duniani. Na mimi nimekuja kutoka juu mbinguni, ya kwamba shetani ataanguka mbele zangu, na mimi nimetoka juu mbinguni, ya kwamba waganga wataanguka mbele zangu, na mimi nimetoka juu mbinguni, ya kwamba wachawi lazima wataanguka mbele yangu, na mimi nimetoka juu mbinguni, ya kwamba madhabahu za ukoo wangu hazitanishinda mimi, madhabahu za Namanga hazitanishinda mimi, madhabahu za Kibochi hazitanishinda mimi, madhabahu za Eldoreti hazitanishinda mimi, ziwe za Wawanga hazitanishinda mimi, ziwe za Wabukusu hazitanishinda mimi, ziwe za Wajaluo hazitanishinda, in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Simama kwa miguu yako. Nimekuambia na muda mdogo sana. Now, nataka watu wapewe nafasi. Yule ambaye ana moyo wa maombi hapa, nataka tuone maombi ya dakika 5 peke yake, na nataka kutuma spiritual kujiconnect mtu wako wa ndani, nataka aanze kutembea. Unaweza hata ondoa hii meza hapa, naona sioni kama.